Swala la mauaji ya makusudi ya wanawake ni swala ambalo bado ni jipya sana kwetu. Sio jipya kwa kufanyika, ila jipya kwa uelewa. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho tuliomba hata jeshi la polisi linapokuwa linatoa taarifa zake liweze kuziwekea kategori kwamba hawa wameuawa kwa sababu hizi, sababu hizi, ili tuweze kujua kwamba tuna data kiasi gani za wanawake wanaouawa kwa makusudi. Kwa sababu kama tulivyoona kuna aina nyingi sana za femicide, aina nyingi sana za mauaji ya makusudi ya wanawake ambazo zingine hazipo kabisa Tanzania, lakini kuna zingine zipo katika nchi nyingine. Lakini sisi kama Tanzania tunatakiwa tuje na data ambazo zinaelezea aina za mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania. Kwa mfano, kulikuwa na ripoti iliyokuwa inasema duniani Tanzania ndio inaongoza kwa mauaji ya kishirikina, ya imani za kishirikina, zile mauaji ya sababu za uchawi, ambazo watu wengi wanaouawa mnajua ni wanawake. Wanatafuta bibi mwenye macho mekundu ndiye anafikirika ni mchawi. Kwa hiyo nayo ni femicide. Kwa hiyo sasa katika taarifa ambazo tumetoa, taarifa sisi kwenye taarifa yetu ya haki za binadamu tulikuwa tunachukua taarifa kutoka kwa jeshi la polisi ambazo mara nyingi tunashindwa kuzitumia sasa kwenye femicide kwa sababu zinaandika tu mauaji yamewekwa wanaume, yamewekwa wanawake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kipi kimetokea. Lakini pia tulikuwa tunafanya monitoring ya media kuweza kujua yanaripotiwa kiasi gani na tukawa tuna document. Kwa hiyo hizo taarifa kwa mfano za mauaji ya wasichana kwa sababu ya ukeketaji, na hii swala la ukeketaji unalijua wewe ni mwandishi wa habari, umekuwa ukikutana nalo, unajua jinsi gani linavyofanywa. Kwa hiyo ni kitu ambacho taarifa hazitoki vile kwamba huyu mtu ni ile mnavyoenda kule kwa ajili ya intervention zenu mnasikia kuna binti wa fulani alifariki, mnafuatilia mnakuta, lakini ni kitu ambacho hakijaripotiwa official, lakini vitu ambavyo vinafanyika. Sisi tulikuwa tulifanya utafiti wa mauaji ya makusudi ya wanawake mwaka huu, ambao katika utafiti tulishirikiana pia na polisi na tukaainisha aina za mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania, na tukaomba taarifa ambazo jeshi la polisi walituweza kutupa hizo taarifa, na wao wenyewe wakawa wamejifunza pia kujua aina za mauaji ya wanawake, kwa sababu mara nyingi aina za mauaji ya wanawake zinakuwa tu ni zile za wenza, kwamba mume amempiga mke wake, amemuua mke, amemuua mume wake, basi. Lakini aina za mauaji ya makusudi ya wanawake zipo nyingi, ikiwemo hizo za ushirikina, ikiwemo mashambulio kama waliosema ya mto wa mbu. Na hisi mnajua kesi ya mto wa mbu, wanawake walikuwa wanabakwa wanatupwa mtoni, lakini kwa hiyo ilikuwa ina target wanawake moja kwa moja. Lakini nitaenda kwenye swali, na hisi nimekujibu swali lako hilo. Nitaenda kwenye swali la Mtwara. Unajua kuna njia nyingi sana ambazo kila mtu anaona ni sahihi katika kuweza kuleta mabadiliko, na zaidi tunajua kabisa kwamba mimba za utotoni zinachangia sana kuendelea kusukuma ili gurudumu la umaskini ambalo linaendelea kumkabili mtoto wa kike. Na tunajua japo sasa hivi kuna mwongozo ambao watoto wa kike wanaruhusiwa kurudi shule wanapopata ujauzito, lakini wazazi bado hawako tayari watoto wao waweze kupata ujauzito, wakae miaka miwili baadaye tena warudi shule, na bado kuna changamoto nyingi sana katika utekelezaji wake. Lakini kuwapa watoto kwa dunga sindano za kuzuia mimba katika umri wa miaka 8, mimi bado sioni kama ni njia sahihi ya kuondokana na hili tatizo. Kwa sababu kwanza katika ule umri watoto ndio wanakuwa, kwa hiyo unapowadunga zile sindano haujui zina madhara gani. Kwa hiyo ni wazo ambalo limetolewa, lakini ni wazo ambalo linaweza likafanyiwa mchakato kuweza kuja na njia bora zaidi ya kuweza kuwasaidia wasichana, ikiwemo kuwa na programu rafiki za afya ya uzazi kwa ajili ya wao kuweza kutambua miili yao, kutambua madhara ya kitu anachokifanya na kuweza kuacha kufanya vitendo hivyo ili waweze kumaliza masomo yao. Lakini kuweza kuwachoma sindano kwangu mimi sioni kama ni njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo. Ni sawa sana kilichokuwa kimesemwa hivi, kilikuwa kinazunguka pia mitandaoni kuhusu kwamba watu wanaoshtakiwa na kesi za kubakwa waweze kuasiwa kama adhabu. Pia bado naona kama ni kinyume cha haki za binadamu, kwa sababu hata kama amebaka, amekosea ndiyo, lakini hataki tena kuvunjiwa haki yake ya binadamu ya kuweza kuasiwa. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo yanatoka kulingana na mtazamo wa mtu, lakini pia yanaweza yakawa sio moja kwa moja ni solution katika matatizo ya jamii yetu. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tunachofanya kwanza tuna document. Unajua ukiwa na data inakusaidia kuweza kujua unasonga mbele vipi na una intervene vipi. Lakini kuna kesi ambazo kweli watu wamefariki, wanawake ambazo kitengo cha jinsia kimekuwa kikishirikiana na wadau wengine kuweza kusaidia na kuhakikisha kwamba wale watu wana kesi zao zinaendelea. Kwa hiyo kuna saa nyingine tunaenda mahakamani kwenye yule mtu aliyekuwa amekamatwa kuweza kujua. Kwa mfano hiyo kesi niliyosema ya Mwanza, ya yule mtu wa Mwanza aliyekuwa anawaua wanawake, huyo kesi ilifikishwa mahakamani na hisi alishahukumiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia. Kwa hiyo huwa tunafuatilia, Lakini unajua kesi za mauaji pia ni kesi ambazo jeshi la polisi linazisimamia kwa sababu ni kosa la jinai, lakini na sisi katika nafasi yetu tunafuatilia. Lakini pia kuna hata ile familia tunaongea nao. Kwa mfano wakati tunafanya huu utafiti kwa tunaongea na familia ya watu ambao wamepoteza uhai wao, wenza au mauaji ya aina nyingine, kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza wakapata support yoyote ile ya wao kuweza kuwa sawa tena. Kwa hiyo huwa tunashirikiana na wadau wengine katika kufuatilia. Yes.